Naona alihudumiwa, sio umetokea nchi gani? Atuambie jina lake na tumeona tu amehudumiwa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza nina ushuhuda, nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilifika hapa wiki iliyoisha kama mgeni tu. Nilikuja kuona maeneo, nikisema nikiwa nakuja tena nisije nikapata tabu, kwa sababu eneo ya huku nilikuwa sijui vizuri. Nikasema tu nione eneo afu nitarudi. Sasa nilikutana na kijana pale akaniambia hamna tatizo, subiri kwanza nikuitie mwenyeji. Nikasita, nikasema hapana, nataka kurudi, nitakuja siku nyingine. Akasema subiri tu nikuitie mwenyeji. Na ukweli nikasubiri, akaja Seer. Kusema ukweli uwepo wake yeye wakati anakuja nilikuwa nafurahia, lakini alipokaribia tu karibu nikasikia nguvu ya ziada ambayo ilinisukuma kutoka sehemu ambapo nilipokuwa, nikajiona kama yani sitakiwi kuwa karibu na yeye. Nikaanza kurudishwa nyuma. Na kweli nilirudishwa nyuma.
Kabla mjasalimiana.
Kabla hata wakati anakuja nilikuwa nafurahia kama nimemuona, lakini alipofika tu karibu na mimi nikabadilika kabisa, nikawa kama adui.
Kwa hiyo kwenye YouTube ni mtu anaonekana mnene sana, kumbe ni mtu mwembamba sana, mtu mdogo mdogo sana.
Nikashangaa hata mimi mwenyewe mdogo kabisa. Nashukuru yani nilikuwa na tatizo tangia 2013, nilikuwa na tatizo ya mgongo na maeneo ya tumbo. Nikawa nafikiri labda ni kawaida tu, nikawa naishi na maumivu yale siku zote hizi. Yeah. Sasa jinsi nilivyokuwa kuja hapa akaniuliza nani anaumwa, akatarget ni mimi hapa, na kweli akaniombea. Nashukuru Mwenyezi Mungu kuanzia siku ile ile aliponiombea mpaka leo nalala salama, naamka vizuri, mgongo hata nikiinama hivi sina tatizo lolote.
Amen. Amen. Wow. Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mtumishi wake kwa kupokea kwamba atumikishe.
Kwa hiyo umetoka Magomeni ukaja siku ya kwanza, sio kanisani, umekutana na Seer na siku ukawekwa huru.
Nilipokea siku ile ile, sikutegemea. Nilikuja kwa ajili ya kitu kingine, lakini nilichokiona ni kitu kingine tena.
My God.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na katabia tabia fulani ambapo sio kazuri, naona kama nabadilika kila siku.
Amen. Amen.
Asante.
Kwa hiyo utaendelea kubadilika mpaka ubadilike kabisa, mpaka hakuna badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unabadilika mpaka badiliko halipo tena. Cannot change anymore.
Hakuna mahali pa kubadilika tena.